Karibu katika kipindi Maridhawa cha Yanga TV ambacho hukuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa wiki hii katika Yanga TV ni uchaguzi mkuu uliofanyika wikendi iliyopita, ambapo mgombea pekee wa nafasi ya rais Mhandisi Hersi Saidi akishinda nafasi hiyo na kuwa rais wa Yanga kwa miaka 4 ijayo.
Sio sawa. Huyu ni raisi, raisi, raisi. Twende.
Mchuano mwingine ulikuwa katika nafasi ya makamu wa rais ambapo wagombea wawili Arafat Haji alikuwa akichuana na Suma Mwaitenda. Arafat aliibuka mshindi kwa kura 545 dhidi ya kura 234 za Suma. Makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa Yanga, Malangwe Mchungahela, hapa anatangaza matokeo yote ya wagombea kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe watano wa kamati ya utendaji.
Matokeo ni kama ifuatavyo. Kwenye top 5 ndio wajumbe wetu. Alexander Ngai 327. Muniri Saidi 330. Rogers Gumbo 376. Saif Gulamali 478. Yanga Makaga 519. Nafasi ya makamu rais iligombewa na watu wawili. Iligombewa na Arafat Haji na Suma Mwaitenda. Suma Mwaitenda amepata kura 234. Arafat Haji amepata kura 545.
Zilizoharibika hizo.
Yanga oye! Katika uchaguzi wa kura za makamu wa rais zilizoharibika zilikuwa 6. Idadi waliopiga kura ni 785. Kwa hiyo namtangaza rasmi Bwana Arafat Haji kuwa makamu wa rais wa Young Africa. Na rais tumeshamtangaza tayari, Hersi Ali Said. Asanteni sana.
Baada ya matokeo kutangazwa, wagombea walioshinda na kushindwa wakapata nafasi ya kutoa neno.
Lakini uchaguzi ulisimamiwa vizuri na kamati yetu chini ya mwanasheria Mchungahela na wajumbe wenzake, na walitupa ratiba, tukafika mahali tukaanza kupiga kampeni, na hapo wagombea 17 waliweza kupita kwenye nafasi ya ujumbe, wagombea wawili kwenye nafasi ya makamu wa rais na mgombea mmoja kwenye nafasi ya urais. Ni haki ya kikatiba ya kila mmoja kujinadi, ambayo wajumbe hao walipata nafasi ya kujinadi. Lakini mnajua kwenye uchaguzi kuna mambo ya kuvutana. Nitoe rai sasa, uchaguzi umekwisha rasmi leo na mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ameondoka kwenye kiti chake. Sasa tumefunga rasmi uchaguzi na Yanga inarudi kuwa moja. Yale magrupu ambayo tulikuwa tumeyatengeneza kusupport wagombea wetu, naomba leo yafe rasmi. Na kinachobaki sasa ni kujenga umoja wetu kama wanayanga, ili sasa twende tukapigane na adui aliyokuwa nje ya Yanga. Uongozi wangu utakwenda kusimamia yale yote tuliyoahidi, na nawathibitishia wanachama tutakwenda kuyasimamia kwa nguvu zote, na zaidi ya hapo hatutakuwa na nguvu sisi kama nyie hamtatuunga mkono. Nitoe wito kwa viongozi wa matawi na wanachama wa klabu ya Young Africans kuunga mkono safu hii ambayo nyie wenyewe mmeichagua, na kwa muktadha huo tutaweza kufanya kazi kwa kupata ushirikiano wenu.
Naombeni ushirikiano wenu ili tuipeleke Yanga yetu mbali.
Wakati rais anakwenda kutafuta wakina Aziz Ki na wengine, makamu anatakiwa ahakikishe mpira unachezwa na ushindi unapatikana. Tuendelee kutetema, lakini makombe matatu tuliochukua sasa hivi tunaendelea kuyazuia, hayaondoki ndani ya makao makuu ya makombe ndani ya Afrika pale Jangwani, lakini kwenda kuweka heshima sasa ndani ya mpira wa Afrika. Lakini ni waahidi wana Yanga, kwa miaka zaidi ya 4 tokea tumeanzisha timu yetu ya wanawake, tumekuwa wanyonge pia kwenye timu ya wanawake. Ni jukumu la makamu wa rais wa Yanga kuhakikisha timu ya wanawake nayo sasa inakwenda kubeba ubingwa. Kwa nini nimechagua timu ya wanawake? Nilikwisha anza kuisimamia miaka 2 iliyopita na niliweka nguvu zangu, akili, na nilijitoa na nikaona inawezekana. Kwa bahati mbaya tulikosa ubingwa kwa point 1. Kwa hiyo sasa nataka kuleta burudani sio tu kwa timu kubwa, lakini timu ya wanawake. Unaposimamia mpira pia ukiioanisha na ajenda ya uchumi imara, hatutaki Yanga siku zote iishie kusajili tu kutoka nje. Tunataka Yanga ambayo inaendeleza vipaji, vipaji ambavyo tutavizalisha kutoka kwenye vijana wetu wa under 17 na under 20 waweze kuwa wanakwenda timu kubwa, lakini pia tuweze kutoa vipaji hivi kwa maslahi mapana ya Tanzania, kuweza kutumikia timu za ndani, lakini kwa vile vipaji ambavyo vina uwezo mkubwa zaidi tuweze kuuza nje, jambo ambalo litapelekea uchumi wetu wa Young Africans kuwa imara.
Niko mbele yenu nasimama kuomba dhamana kunipa nafasi ya makamu wa rais. Kwa sababu gani? Mimi binafsi naitazama Yanga yetu miaka 8 ijayo katika masuala makuu matano. Swala la kwanza ni usimamizi wa mabadiliko na klabu kujitegemea kiuchumi. Wote tunakumbuka mwaka jana tulipitisha katiba kwenye mkutano mkuu ambayo inaruhusu klabu yetu kwenda kwenye mfumo mpya wa uendeshaji. Na katika mfumo mpya wa uendeshaji tunaenda kutengeneza kampuni kushirikiana na wawekezaji wasiopungua watatu, ambapo klabu yetu inakuwa na umiliki wa asilimia 51 na wawekezaji 49. Ninaomba mnitume nikawe sauti yenu kusimamia maslahi ya klabu yetu kwenye asilimia 51. Lakini la pili, kujitegemea kiuchumi. Kwenye hilo la kwanza, mabadiliko na uchumi, ni kwamba ninaamini tunaweza kupata wawekezaji na wafadhili wengi kwa kutumia juhudi zetu na utashi wa kiuongozi kwenye kuingia mikataba kama ya broadcasting rights kama tulionao na Azam, kuvutia wawekezaji kwa maana kutumia jina na nembo ya klabu kufanya biashara. Kadhalika, kampuni ambayo itatumia nembo yetu ya klabu kufanya biashara itazalisha faida. Gawio la faida tuna jukumu la kuliwekeza kuendeleza klabu yetu ili iweze kujitegemea. Swala la pili la miundombinu. Mimi ni mtaalamu katika tasnia ya ujenzi. Ninaamini ninaweza kumsaidia rais wetu tutakayemchagua leo hii kushirikiana na kamati nzima ya utendaji ambayo itapata dhamana kuendeleza miundombinu ya klabu, uwanja wa Kaunda, kiwanja chetu cha mafunzo Kigamboni, jengo la Mafia. Lakini ninaamini kwamba tuna jukumu la kuendeleza miundombinu mingine mipya ya klabu yetu, na ninapendekeza kwamba mikoani, kwenye ofisi za mikoa au kwenye matawi ya mikoani kuwe na ofisi ya klabu ya mkoa kwa maana ya jengo, kwamba pamoja na asilimia 51 tunayoongeza kama thamani ya klabu, tunakuwa na mali zilizohamishika kila mkoa kama ofisi za klabu. Swala la tatu, alisema msemaji wetu kwamba hata ufanye nini usipoleta furaha katika mioyo ya wanachama, wapenzi na mashabiki, hujafanya kitu. Kwa naamini katika ujenzi wa kikosi bora, kwa maana usajili mzuri wa wachezaji, benchi la ufundi, Lakini kutengeneza akademi ya kulea vipaji. Klabu yetu ina historia kubwa, miaka 87 mwaka huu. Ni lazima na ni haki, na viongozi tunaomba dhamana kuweza kutengeneza akademi ya kulea vipaji, na ni takwa la kikanuni ili kuweza kupata club license.
Mara baada ya kutangazwa kuwa rais wa Yanga, Mhandisi Hersi Said akamtambulisha mchezaji Gael Bigirimana mbele ya wanachama wa Yanga Sports Club.
I love you Yanga. Mwah.
Tambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sisi zimecheza wapi kwenye mashindano ya ng'ombe. Newcastle United. Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake wanayanga.
Salama. Cha kwanza nampa Mungu sifa na kumshukuru kwa kunifikisha leo Tanzania tena. Na muda umefika mimi nikuje kuchezea Yanga African Soccer Club.
Ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli anaelezea mipango ya Yanga, mabingwa mara 28 wa ligi kuu, wakati huu kuelekea msimu ujao wa michuano mbalimbali. Bumbuli anazungumzia kambi ya Yanga nje ya Afrika au ndani, huku akisema siku si nyingi wataweka wazi wapi wataweka kambi hiyo.
Wanayanga wanafahamu kwamba tumekuwa na utaratibu mzuri wa kutangaza wachezaji. Of course tuliambiwa tunatangaza tunasajili wachezaji wanne mpaka watano. Tumeona tusajili wachezaji watano na tayari wanne tumekwisha watangaza wale wa kimataifa, kwa maana tumemtangaza Kambole, tumemtangaza Morrison, tumemtangaza Bigirimana na tumemtangaza Lomalisa. Na baada ya Lomalisa maana yake sasa anayekuja anajulikana, lakini bado hajatangazwa rasmi. Na tulisema hapo awali kwamba wachezaji wataanza kuja kuanzia tarehe 10 kuendelea mbele, kwa maana kwamba watakapokuwa wanakuja wanakamilishana yale mambo madogo madogo ya hapa, lakini wakiwa wanasubiri wengine pia waanze kuingia. Na unaona tarehe 10 amekuja Bigirimana, tarehe 11, 12 amekuja Lomalisa, na tarehe 13 hii tunatarajia kuna mtu mwingine anakuja ambaye akija pia tunakamilisha naye tutamtangaza. Na baada ya hapo maana yake hawa wanakuja ndo tayari wengine nao pia wanaanza kurejea kwenye mapumziko. Kwa hiyo tunatarajia kwa tarehe 14 mpaka 17 wachezaji watakuwa wamerejea wote, na tutasema tunakwenda wapi. Maana kwa mapendekezo ya kambi kuwekwa nje ya nchi, sio tu nje ya nchi, lakini pia naangalia nje ya nchi, ndani ya bara la Afrika au nje ya bara la Afrika. Kwa kuna mapendekezo ya twende bara la Afrika, nje ya bara la Afrika. Kwa mapendekezo kwamba tubaki ndani ya bara la Afrika, unaona, na nje ya bara la Afrika kuna nchi kama Marekani zinatajwa, Uturuki, sijui wapi. Kwa hiyo kuna nchi ambazo lakini tunaangalia, je, hizi nchi tunazokwenda zitakuwa na tija na muda ambao tuko nao tutakwenda kupata kitu chenye tija. Kwa hiyo ndio swala ambalo lipo kwenye discussion. Lakini ikiwa ndani ya Afrika itakuwaje? Tutapata mazingira gani mazuri na katika nchi gani? Pia hilo linajadiliwa. Likishakuwa limekubalika, maana yake tutatangaza tunakwenda wapi rasmi, kwamba timu inakwenda wapi na itakaa kwa muda gani. Lakini yote kwa yote mpaka tarehe 18 tunatarajia, au tarehe 16 kambi yetu itakuwa inatakiwa ianze mpaka tarehe 3 mwezi wa 8.
Ili tuwe na siku mbili za wachezaji kuja Tanzania kufanya mazoezi kwa ajili ya utambulisho rasmi tarehe 6 mwezi wa 8 kama mipango haitabadilika kwenye ile kilele cha wiki ya mwananchi.
Tawi la Yanga la Facebook lililopo Tabata jijini Dar es Salaam nao hawakuwa nyuma msimu huu. Kwao wamesema umekuwa na mafanikio makubwa hasa baada ya timu ya wananchi kutoa ngao ya jamii, ubingwa wa ligi kuu ya NBC na taji la kombe la shirikisho la Azam Sports. Yanga Facebook wameangusha bonge la pati kuonesha kufurahishwa kwao na timu ya wananchi kutoa mataji matatu msimu huu. Benjamin Ndaki ni mmoja wa wanachama wa Yanga wanaounda tawi la Facebook.
Kwanza imeleta furaha ya moyo, moyo tumeumwagia, ndio maana tulichoamua ni kujipongeza. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 7 tuliamua kufanya sherehe ndogo ya kujipongeza kama la tawi la Facebook Tabata, na tulichinja ng'ombe, na mimi niliteuliwa kuwa mwenyekiti wa kuongoza ile kamati ya maandalizi kukamilisha sherehe imekaaje. Kwa tulijipongeza ili kuona kwamba sasa tumekaa muda mrefu bila kupata matawi. Kwa hiyo ndicho tulichokifanya na moyo tuliumwagilia vizuri sana. Hizi sherehe zinamaanisha watu wamefurahi. Ndio maana sahihi kwamba wanachama na mashabiki wa Yanga kindakindaki walifurahi kwa maana ya kuona kwamba sasa tumerejea baada ya misimu ya miaka 4 kupoteza, hatujapata kombe hata moja. Sasa lakini la pili, ukumbuke kwamba kupata makombe matatu mfululizo, unajua hata kocha wetu itakiwa apate ule usaa. So unafahamu kwamba Alex Ferguson alipata usaa kwa sababu ya makombe matatu. Sasa ndio yamekuja Yanga. Lakini tunakoelekea sasa baada ya haya makombe ya ndani, kwa sababu ndani tumeshapa mudu. Focus ya Yanga sasa hivi ni kimataifa. Na kwa usajili uliofanyika, ninaamini tunaenda kufanya vizuri sana kwenye klabu bingwa za Afrika. Tunaamini tunaenda kufanya vizuri sana kwa sababu tumefanya usajili mzuri sana. Lakini la pili, ukiachana usajili, unajua mafanikio ni uongozi. Sasa hivi tumepata viongozi wazuri sana, vijana wadogo. Ukimwangalia Engineer Hersi ni kijana mdogo, Arafat ni kijana mdogo. Kwa hiyo focus yao kubwa ni kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuchukua makombe yote. Na kwa Yanga hii ninavyoiona mimi, nafikiri inaweza mwaka huu kuna watu wanaweza wakasubiri sana zaidi hata miaka 4 5. Na kuna utani unaendelea, japokuwa sio utani, ndio uhalisia. Miaka yote ya Mama Samia mpaka 30 watu watasubiri. Yote tutachukua makombe.
Katika ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, kikosi cha Yanga kimetupwa nje ya ligi baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Mbeya Kwanza.
Ndosha goalkeeper Mwamasika.
Goli la kwanza kwa Mbeya Kwanza under 20 limefungwa na mchezaji namba 75 Hamadi Wakame.
Ndosha ile Raymond ndani ya box inatumbukizwa ndani ile nafasi kwa Yanga.
Yanga
Goal kick.
Mbeya Kwanza under 20 goli 1.
Alipewa nafasi nzuri sana ile. Vincent Manyama rusha ndefu. Anafanya uzembe ndani ya box vijana Mbeya Kwanza, nafasi ile kwa Yanga. Cheza golikipa na ukamata na uficha ule mpira. Boniface Mbunga wanapambana kule. Jaza ndani huku nagonga tiktaka ile imekosa bado. Mambo Raymond Ndosha Raymond Lowland gonga kichwa ndani kule kwa Juve. Papatu papatu ile Juve bado anadhibitiwa. Ingiza ndani chezeo wantu ile Nasri Daudi inatumbukizwa kubwa ndani kule Kazuri bado narudishwa tena ndani kuna Kazuri anaondosha Mbeya Kwanza. Ukifanya vizuri tu mashabiki ukosi hapa Chamazi. Teleza tena maridadi Nasri Daudi kwenye njia ndani huku sasa kumtafuta Willy Tobias. Ameweka kwenye njia maridadi ile kumtafuta Mwambungu, ameruka kingi, aingia ndani kule, piga nzuri ile nafasi ile kwa Mbeya Kwanza, goli maridadi kabisa.
Na sasa tuende Manyara ambapo mashabiki na wanachama wa Yanga wanazungumzia usajili wa timu ya wananchi.
Tumefurahi sana baada ya kuona kwamba timu imefanya usajili mzuri. Tunaona kabisa msimu ujao tunaenda kuanza vizuri, na nafikiri ili kuwadhibitishia hilo, tarehe 13 mwezi wa 8 nafikiri patakuwa na moto pale uwanja wa Taifa.
Lakini kwa haraka haraka tumeona sajili zikitajwa pale. Super Ben amerudi nyumbani, tumefurahishwa naye sana. Wanasema oh, kama hawamwezi mwana mtukutu pale pale Yanga ndio nyumbani pale, wapo kumfundisha pale, atafanya vizuri na ameahidi kufanya mengi. Lakini vile vile tumeona wanamsema Aziz Ki anakuja, lakini tumefurahishwa sana na ujio wa jana Juice Katambala kutoka Kongo, ni beki mzuri na kule alichukua uchezaji bora. Kwa hiyo tunaamini kwamba safu anazidi kuijenga. Kocha wetu Nabi na benchi lake lote la ufundi nafikiri wamejipanga, kuna kitu japokuwa wanasema tusibweteke sana kama tumechukua ushindi mwaka huu, pengine wenzetu nao wamejipanga kwa namna moja au nyingine, ila tunaamini Mwenyezi Mungu anasema mvua ikinyesha jana inaweza kunyesha na leo.
Kwa kipindi hiki tangu ligi imemalizika, timu inajaribu kujengwa upya. Unajua wanasema usajili huwa tunasajili kulingana na mapungufu yaliyoonekana, kwa hiyo tunajazilizia. Usajili uliosajiliwa, wachezaji walioongezwa wataongeza kitu kwenye timu ya Yanga, na ukifikiria tunaenda kwenye hatua ya mashindano ya CAF, kwa hiyo naamini timu itafanya vizuri. Bernard Morrison kurudi ataongeza kitu, kwa hiyo ushindani wa namba utakuwepo sasa hivi. Aziz Ki ataongeza kitu. Nafikiri wapinzani wangu wajipange.
Kwa usajili saizi wanaofanya kiukweli Yanga ni usajili mzuri kwa kweli, kwa sababu tukiangalia jinsi wanavyofanya, wamemaliza msimu ulioisha, wamechukua vikombe karibuni vyote, na tukijaribu kuangalia saizi mitandaoni jinsi wanavyofanya ni kwamba wanasajili wachezaji ambao kiukweli timu pinzani lazima kidogo wapate hofu kwamba msimu unaokuja unakuwaje. Kwa hiyo usajili ni mzuri kwa
Nalipa wa Yanga kuanzia mabeki, viungo mpaka na washambuliaji. Bado tuna tatizo moja. Mi kama mwana Yanga, ushauri ninaotoa ni kwamba Yanga wajitahidi sana kutafuta winga ambaye atakayesaidiana na Bernard Morrison kwenye masuala ya ushambuliaji. Namba 9 yuko Kambole na Mayele. Nia yetu ni kuvaa tena mataji ya ubingwa wa Tanzania, lakini vile vile na kusogea tufike walau kwenye makundi kwenye mashindano ya kimataifa kila bingwa.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi, mabingwa mara 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kazi iliyobaki ni kutikisa kimataifa.